Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super, na hiyo ndiyo dua yetu njema. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kwamba sisi sote tuna afya njema, lakini pia tuna uzima ili tuweze kuendelea na harakati zetu za kutafuta riziki kila siku. Uzima pamoja na afya ni vitu vya msingi sana. Mimi nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata zile trending news, info, all update stories zote za town once zinapokuwa ziko on air, basi mahali pa kwanza ni hapa hapa. So make sure umesubscribe, umelike na mambo yetu yaweze kwenda barabara. Leo katika meza yangu ya mahakama ya mitandao ya kijamii nipo na mwanamuziki Diamond Platnumz. As we know, yuko zake nchini Marekani, USA, maandishi matatu huko akiwa na media tour. Lakini nimetoka kuzungumza mchana tu kwamba pamoja na kwamba Diamond Platnumz yuko Marekani kwa ajili ya kufanya media tour, pia yupo nchini Marekani kwa mambo almost kama matatu. Ni hiyo media tour, lakini pia Diamond Platnumz yupo katika maandalizi yake ya albamu mpya ambayo amesema ataitoa mwezi unaofuatia. Lakini pia Diamond Platnumz yupo kwa ajili ya project mbalimbali. Of course, Diamond Platnumz as we are talking right now, kuna kipande ama kionjo kifupi tu producer wangu na editor atajaribu kuwekea kipande kidogo tu hapo pembeni ya screen ili uweze kuona kile ambacho nakizungumza. Tayari katika kupitia mtandao wake wa Instagram, Diamond Platnumz amesha tweet na kuonyesha kwamba yuko studio pamoja na mwanamuziki Trey Songz na tayari ametoa kionjo cha wimbo huo ambao yuko pamoja na Trey Songz. Mambo ni makubwa na mambo ni mazito, na as we know Mr. Pimbi, huwa nikiona jambo lolote kwenye mitandao ya kijamii tunakaa hapa pamoja, tunajadiliana sote kwa pamoja ili tuweze kuelewa nini ambacho kinaendelea. Lakini chini ya carpet, habari nilizonazo ukiachana na hii ngoma ambayo Diamond Platnumz anakwenda kufanya na Trey Songz, kabla sijaja kuichambua na nakuomba usiondoke, ukae hapo hapo. Kabla sijaja kuichambua ni kwamba Diamond Platnumz hapo nchini Marekani ana kolabo na Soulja Boy, lakini baada ya kolabo na Soulja Boy, Diamond Platnumz miaka kama mitatu minne imepita, alikuwa yupo katika hatua nzuri ya kufanya kolabo na Wiz Khalifa. Sasa habari nilizonazo ni hizi, ni kolabo tatu ambazo Diamond Platnumz amezifuata huko nchini Marekani pamoja na media tour zingine. Sasa hapa tunakuja kuchambua ama kudadavua kwa mapana na marefu faida ambazo Diamond Platnumz anazidi kuzipata kutokana na hizi kolabo. Na kukumbusha Diamond Platnumz kolabo yake ya kwanza kabisa iliyomsaidia kumtoa kimataifa ilikuwa ni My Number One Remix alofanya na Davido, na baada ya hapo akafanya na wanamuziki wengi wa West Africa. Kuna muda Diamond alienda akaona tayari wanamuziki wa West Africa wameshamsogeza sehemu, anahitaji sasa wanamuziki wengine ambao wanaweza kumsogeza mahali pengine. Akaja na kolabo na Morgan Heritage Hallelujah, na baadaye Marry You, kwanza Marry You, Morgan Heritage Hallelujah, alafu akaja akapiga African Beauty pamoja na Omarion. Diamond Platnumz akaja akapiga Waka Waka akiwa ameshirikisha Rick Ross, na baadaye tena Diamond Platnumz tumeona Komasava akiwa amefanya na huyu mwanamuziki pia kutoka Marekani, nayo pia imemsaidia kumsogeza Diamond Platnumz mbali zaidi. Sasa saa hizi as we are talking, saa hizi ni kwamba Diamond Platnumz yuko tayari amemaliza kolabo yake na Soja na Trey Songz, na hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anavyozidi kuchanja mbuga na kuwaacha wanamuziki wengi katika hatua kubwa, wakati wao imagine, na hawa ni lazima tuwatolee mifano, wakati wao wanahangaika kupambana kupata hizo kolabo za West Africa, yeye Diamond Platnumz anahangaika kupambana na kolabo za duniani. So hivyo ni vitu ambavyo Diamond Platnumz anahangaika navyo. So kama umechunguza vizuri utaona kabisa ni gap kubwa ambayo Diamond Platnumz amewaacha ama amewapiga gepu pakubwa, kwa sababu yeye anahangaika na muziki wa dunia wakati wao bado wanahangaika na West Africa. So hii ni moja ya vitu ambavyo vimenifanya Mr. Pimbi nije hapa katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii tujadiliane wote kwa pamoja ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakipika. Of course ni bomu kubwa sana ambalo Diamond Platnumz analipika, na safari yake ya nchini Marekani imekuwa ni safari ambayo ina mafanikio makubwa sana, na kama hizi project zote zitakamilika, I mean project ya Diamond Platnumz akiwa amefanya na Soulja Boy, akiwa amefanya na Trey Songz. Trey Songz hiyo haina kipingamizi. Nadhani umeona kionjo kidogo tu hapo Diamond Platnumz hapo yuko studio na Trey Songz. Trey Songz ni moja ya wanamuziki wakubwa na wamesumbua sana dunia, lakini Soulja Boy ni moja ya wanamuziki wakubwa na wamesumbua dunia. Lakini pamoja haitoshi, Diamond Platnumz anafanya na Wiz Khalifa, moja ya wanamuziki wakubwa kwelikweli Marekani na wanafanya vizuri. Ni pamoja na yote hayo. So mimi nikwambie tu kitu kimoja ni kwamba unachotakiwa kukifanya ili mambo yasikupite wewe, hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Jambo la msingi hilo ndio litakuwa la maana ili uwe unaendelea kupata updates kutoka kwa Mr. Pimbi hapa, lakini pia kutoka katika chaneli yetu pendwa. Make sure umefanya hivyo ili mambo yaweze kwenda barabara. Kuna mtu aliniuliza swali jepesi tu, akanambia Mr. Pimbi, unaona ni nani ambaye anaweza kawa mrithi wa Diamond Platnumz kwa miaka ya hivi karibuni? Nilimpa jibu mchana tu wa leo, nikamwambia sioni mrithi wa Diamond Platnumz kwa miaka ya hivi karibuni. Akanihoji pia kuniuliza kwamba kwa nini unasema huoni mrithi wa Diamond Platnumz? Ni kwa sababu ukiangalia mbio za wanamuziki wengine, mbio zao ni mbio zisizokuwa na spidi, yani ni mbio hafifu, kwa sababu wakati Diamond anawatafuta wakina Trey Songz, wakina Soulja Boy, Wiz Khalifa, wao wanamtafuta Rude Boy, wao wanamtafuta mtu kama Awilo Longomba, wao wanawatafuta wasanii ambao sio potential tena kwa Afrika. So unaangalia investment ambayo Diamond Platnumz anaiweka kupitia muziki wake, alafu unaangalia investment ambayo wanamuziki wengine wanaiweka kwenye muziki wao, unaona kabisa kuna safari ndefu sana ya wanamuziki hawa kufikia hatua ya kumpiga gepu Diamond Platnumz. Safari bado ni ndefu mno, aina ya kolabo zao wanazozifanya, lakini ukiachilia mbali kolabo, pia hata aina ya uwekezaji katika muziki wao. Hapa nazungumzia video, nazungumzia hata magari wanayotumia, nazungumzia nyumba ambazo wanazitumia. Tumetoka kumuona Diamond Platnumz juzi ameonyesha tu baadhi ya maeneo katika nyumba yake ambayo ni nyumba amejenga yeye mwenyewe. Ukiachilia mbali hii nyumba mpya aliyojenga yeye mwenyewe, nyumba tu ya zamani ya Madale, hakuna msanii ambaye anamiliki nyumba kama ile hapa kwetu Tanzania. Hayupo anayemiliki nyumba kama ile ambayo Diamond Platnumz inawezekana ameijenga miaka karibu 6 7 iliyopita, lakini leo hii hawa kina Harmonize, wakina Rayvanny, sio kina Marioo, sio kina nani, bado hawajafikia level hii ambayo nyumba hiyo Diamond ameiona haifai, na sasa amekwenda kujenga jumba moja kubwa la kifahari. Mimi nikuombe tu make sure umesubscribe, umelike na umeshare ili mambo yaweze kwenda barabara. Ni Mr. Pimbi hapa, nyuma ya kamera yuko mtu mbadi Eddie, kwenye upande wa kamera light sound, unaona mambo yamekuwa barabara. Basi see you